Lakini vile vile tunamtafuta Bwana Franklin Peter Lauwo. Yeye kati ya mwezi Machi 2016 na Septemba 16 alifanya kazi ya ukandarasi wa jengo wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa Simba Sports Club uliopo maeneo ya Bunju, manispaa ya Kinondoni, ambao ungegharimu milioni 249 929 704. Huyu bwana alipata huu ukandarasi kwa njia ya rushwa, kwa sababu yeye alikuwa hana sifa, alikuwa si mkandarasi aliyesajiliwa. Lakini tulivyogundua makosa hayo tukamtafuta, lakini yeye kama mwenzake Bwana Hans Pope naye pia wametokomea, hawapatikani. Sasa tumewaiteni hapa ndugu waandishi wa habari, tukijua kwamba ninyi ni kiungo muhimu sana kati ya serikali na jamii nzima kwa ujumla. Kwa kupitia kwenu tunajua taarifa hizi zitawafikia popote walipo. Nia yetu ni kwamba wao wajitokeze, waje wajibu tuhuma zao. Na hii njia ya kuwaiteni ya waandishi wa habari nyie ni last resort, kwa sababu tumejitahidi katika njia zingine kama nilivyoeleza, imekuwa ni vigumu kuwapata. Niwapongeze sana. Wakati ule tumewaita mara ya mwisho, tulimtangaza mwananchi mwenzetu mmoja kwenye matukio kama haya, lakini ikafanikiwa, akapatikana kesho yake tu. Kwa hiyo tunaamini kwamba nguvu ya waandishi wa habari ni kubwa sana kuweza kupenya na kuweza kufikisha ujumbe kwa hao wahusika. Kwa hiyo ndugu zangu, swala hapa kubwa lilikuwa ni hilo, ili hii message ifike kwao waweze kujitokeza na kuweza kuja kujibu tuhuma zinazokabili. Lakini ningependa kuchukua nafasi hii tena kutoa rai kwenye makampuni ambayo ni ya watu binafsi, mashirika ya watu binafsi, NGOs. Tunajua kwamba wao shughuli zao zimesajiliwa na serikali kuwahudumia Watanzania, kutoa misaada, wengine wamejisajili katika kutoa huduma za afya na kadhalika. Lakini na wamekuwa na wafadhili wakubwa huko nje, wanaleta fedha, lakini hizo fedha hazifiki kama jinsi ambavyo katiba zao ambazo zimewezesha wao wasajiliwe hawatekelezi hayo majukumu. Sasa tunatoa wito kwao kwamba sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tutawafikia, na kama kuna ubadhirifu wowote umefanyika, basi wananchi watoe taarifa kwetu, au wao wenyewe wenye hizo NGO waje kwetu wajisalimishe. Na wananchi tunawaomba mtusaidie kutoa taarifa hizi kupitia namba 113, ni namba ya bure kabisa. Au hawa wananchi ambao wamekimbia, Zakaria Bwana Hans Pope na Bwana Franklin Peter Lauwo, wajisalimishe kwenye vituo vyovyote vya mikoa ya TAKUKURU au waje makao makuu au vituo vyote vya polisi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nisichukue muda wenu sana. Nia yetu ilikuwa ni hiyo, kuweka haya mambo yawafikie popote walipo, na yeyote atakayefanikisha kutuletea habari za uhakika za kuweza kufanikisha kuwapata hawa ndugu wawili, basi tutamzawadia, atapata zawadi.